Mariam Kazungu mwenye umri wa miaka 32, mkazi wa kijiji cha Kilombero moja kata ya Rwamgasa wilayani Geita ametengwa na wananchi wa kijiji hicho akituhumiwa kuiba fedha za wananchi kwa njia ya ushirikina maarufu kama chuma ulete.
Niliitwa huko na serikali ya kijiji, nikapewa maswali, nikaambiwa kwamba eti niko mchawi, nachukua hela za watu kwa madawa. Niliyomchukulia ni Chagu Bukanzi.
Mariam ambaye ni mama wa watoto wawili amesema alianza kupewa malalamiko ya kuwa ni mchawi baada ya kufanikisha kumsafirisha mtoto wake mmoja aliyepangiwa kuendelea na masomo katika chuo cha ualimu mkoani Tanga. Ndipo zilipoanza tetesi za wapi anapata pesa za kusomesha na yeye ni mwanamke.
Aliyeenda kushtaki ni kaka ule mtemi, wakanifukuza eti wewe unatoa wapi hela unayosomesha watoto?
Afisa mtendaji wa kijiji cha Kilombero moja John Bineke amesema yeye kama mtendaji amepokea malalamiko mengi kutoka kwa wafanyabiashara na wakulima wa nyanya waliokuwa wakimtuhumu mama huyo kuwa akinunua kitu na kupewa chenchi, pesa walizokuwa nazo zinapotea.
Na nikafafanua sheria zinasemaje, na serikali hatuamini uchawi, kwa kuwa tunaonya basi tumuonye, labda tu nani kama tulivyomwonya kikao cha ndani. Lakini sasa maamuzi yakatoka. Yale maamuzi yalikuwa ni kumtenga ajifunze kwa maelezo sasa, kwa ajitenge, atengwe, asishirikiane na watu wengine basi.
Suleiman Biseleke, mtemi wa sungusungu kijijini hapo, amesema kijiji hicho kimejiwekea sheria ndogo za kujenga nidhamu kwa jamii na kwamba tukio la mama huyo lililetwa kama malalamiko kwao, na wao kama viongozi waliitisha mkutano na wananchi waliopiga kura na kuazimia mama huyo aondolewe kijijini hapo.
Mama mmoja tumemkulija, nafikiri kijiji kama kijiji, baada ya kuwa na matatizo mengi ya hapa na pale, kuna wakina mama wanauza samaki hapa usiku, wakati mwingine wanapoteza hela, wakati mwingine ndio hivyo basi, ikaonekana ni yeye anaye.
Wengine walikuwa wanafanya biashara naye, wanaenda kununua nyanya, anapokuwa pengine natenga tenga la mwingine linapungua, la kwake linajaa. Sasa inawezekana ni huyu. Unatembea na mtu unajikuta mfuko haupo, utaelewaje? Si ni huyu huyu tu eh? Nimekaa naye hapa mfuko nikakuta haupo, si wewe niliyekaa na wewe umeniibia? Nitamwambia nani? Ndio wafanya biashara wenzake waliolalamika ndio wakatupa taarifa hizo.
Nao baadhi ya majirani na wafanyabiashara hawakusita kusema walionayo moyoni.
Kwa tukio la huyu mama, wananchi wafanyabiashara wenyewe ndio waliobaini kama huyo mama anahusika, na wakatoa maamuzi, walitoa taarifa kwa viongozi wa serikali. Serikali na yenyewe ikaikabidhi kamati husika ambayo ni kamati ya ulinzi na usalama, ambayo ndio iliitisha mkutano, wakawa wameorganize uamuzi uliotoka ndio wa kumtenga huyo mama.
Yaani mimi sijawahi kusikia kwa wafanyabiashara wenzangu kwa huyo mama. Hata mimi mwenyewe nishawahi kwenda kunako kitu, sijawahi kufanyiwa hivi.